للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan bikum watazamaji wetu wa Africa TV. Karibuni sana katika kipindi hiki cha Albayinat.
Albayinati ni kipindi ambacho mashekhe wanakaa katika mwezi huu wa Ramadhani na kutoa tafsiri ambayo ni muyasari, ni fupi, nyepesi na yenye faida na yenye kutoa faida zaidi.
Na biidhnillahi taala katika kipindi chetu cha leo tutaanza kwenye aya ya 136, 136 biidhnillahi taala. Naam, kwa mtiririko wa aya za leo biidhnillahi taala ambazo zinazungumzia baadhi ya ada na kusema itikadi ambazo zilikuwepo katika zama za jahilia, na inawezekana kabla zinaendelea, lakini kwamba tuzungumzia wakati Qur'ani inashuka imekuta hizi tabia ambazo ni mbaya sana, mpaka imeambiwa katika baadhi ya akwali, atakayetaka pia kutambua adat al-arab al-qadima zilizokuwepo, basi asome Sura al-An'am katika aya za baada ya 100. Na nafikiri biidhnillahi taala hapa ndio tutakuwa tunaziona katika aya chache za leo ambazo Allah subhanahu amesema, waja'alu lillahi mimma dharaa min al-harthi wal an'ami nasiba qalu hadha lillahi biza'mihim wa hadha lishurakaina. Hizi tutazikuta mpaka nyingine kuziangalia kwamba qatl auladi, waqalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun lidhukurina wa muharramun ala azwajina. Haya yote biidhnillahi taala tunaweza kuyapata katika kipindi chetu cha leo biidhnillahi taala. Na ukiangalia hizi ada hizi zimefanana na katika vipindi vya mwaka jana tulipokuwa tunasoma Suratul Maida, ukakuta kidogo kuna mshaba ya kuhusu hizi tabia ambazo tunazisoma katika siku yetu ya leo. Na naomba biidhnillahi taala,
Hebu kile kipengele cha Surati Maida kichafanana, lakini watazamaji pengine watataka wajue kile kipengele ni kipi.
asante basi, inshallah nafikiri tumwachie Sheikh Ali Zuberi hapa ambaye amefanya mudakhala aweze kutudadavulia au kutukokotolea hizi aya inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Waja'alu lillahi mimma dharaa min al-harth wal an'ami nasiban, yani kama alivyotangulia daktari kutoa mukaddima kwamba hizi ni katika ada za watu waliokuwa katika jahilia, kwamba wakilima, wakichinja, ni kwamba kuna vitu wanaona vinamhusu Allah na vingine vyahusu vile vitu vyao ambavyo wanaabudu kama sanamu. Kwa hiyo au wale ambao wanawashirikisha kama ni mivongo ya miti, kama ni nini katika zile itikadi. Kwa hiyo Allah asema wajalu lillahi, wakafanya pia hivi ni kwa ajili ya Allah, mimma dharaa min alharth, katika vile vinavyotoka miongoni mwa kilimo, wal an'am, na vinavyozaliwa miongoni mwa wanyama, nasiban, kwamba ni fungu ambalo wanaligawa.
na kuona kwamba hili ni haswa kwa Allah na hili ni haswa kwa washirikina, wakati Allah subhanahu wa ta'ala vyote vilivyoumbwa ni vyake yeye, si kwamba kuna vingine si vyake na vingine vya wahusu fulani. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema bizamihim, kwa madai yao, faqalu hadhihi lillah, wanasema hivi ni vya Allah, wanagawa sasa kwa madai yao, bizamihim, wa hadha lishurakaina, na hivi vinawahusu washirikina wetu. Pia katika maumbile pia katika ada hizi zinafanana na zile ada kwamba malaika ni wanawake wa Allah, pia ni katika ushirikina huo, ni banatullahi, na wengine ni vitu vinawahusu wao, au katika ada baadhi ya Waarabu kwamba wanawake si katika wao, watoto wao ni wa kiume tu, na zimekuja pia aya zikapiga vita aya hizi, zikapiga vita itikadi hizi kwamba kwa nini mwamuhusisha Allah na watoto wa kike na nyinyi mwahusiana tu na wanaume ndio watu bora, kumbe wote wameumbwa na Allah na wote ni watoto. Ni hili pia linaishiria katika hilo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala asema fama kana lishurakaihim fala yasilu ila Allah, tokea hapo yale wanaohusisha kwa sababu ni washirikina, kwa washirikina wao basi halifiki kwa Allah. Wama kana lillahi, na lile linalomuhusu Allah pia kwa ule ushirikina wao Allah naye halikubali, halifiki kwa washirikina wao, wala pia haliendi kwa Allah, linakuwa ni ule ushirikina wao wanaofanya. Saa ma yahkumun, ni ubaya kabisa hayo ambayo wanayahukumu. Na miongoni mwa ada tukisema watoto wa kike, zimekuja aya katika surati nafikiri Zukhruf, wanasema wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsiku ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, akipewa bishara kwamba mmoja wao kuwa aliyezaliwa ni mwanamke, dhalla wajhuhu muswaddan, hubadilika uso wake ukawa ni mweusi, wa huwa kadhim, hali ya kuwa umejaa ghadhabu, anajaa ghadhabu mpaka mishipa yabadilika rangi. Yatawara min alqaumi min sui ma bushira bihi, anajificha kwa jamaa kwa kuwa yale yaliyoelezwa ni katika mambo maovu. Ayumsiku ala hunin, basi yule mtoto anaweza akamlea kwa kumdharau. Am yadusuhu fi turab, au amchimbie kwenye ardhi halafu amsagesage na kumfinika na mchanga. Ala saa ma yahkumun, ubaya kabisa wanaohukumu. Na Allah pia akataja katika sura nyingine, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, na pindi watoto watakaozikwa kuwa hali ya kuwa ni wazima watakapoulizwa akhira, kwa dhambi gani nyinyi mliuawa. Hizi ni katika itikadi ambazo Allah amezikemea. Waqalu, na wakasema, hadhihi an'amun wa harthun hijr hii naam. Wakadhalika zayyana likathirin min almushrikin, vivyo hivyo Allah amewapambia wengi miongoni mwa washirikina katla auladihim, wakaona ni halali kuua watoto zao. Katla auladihim, kuua watoto wao, ndio
Kadhalika zayyana.
Zayyana wakadhalika zayyana likathiri min almushrikin qatla auladihim shurakauhum. Naam. Wengi na ni wengi katika vivyo hivyo, wengi katika hao washirikina wengi wamepambiwa minal mushrikina, miongoni mwa washirikina, kuua watoto zao, na wale ambao waliwapambia ambao ni washiriki, ni wa mashuraka washirikina wao, liyurduhu, ili wawapeleke na kuwaangamiza, waliyalbisu alaihim dinahum, na kuwatatiza na dini yao, wasiifuate dini katika uhakika, wakafuata mambo ya upotofu ambayo ni ya ushirikina. Lau shaa Allahu ma faaluhu, angetaka Allah wasingeweza kuyafanya. Fadharhum wama yaftarun, waache tu wanaoyafanya na hao wanaoyazua, watakuja kutana kile ambacho ni kikubwa atawatesa nacho Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, Sheikh, naomba kusimama.
Naam.
Waqalu hadhihi an'amun wa harthun hijrun. Na pia katika itikadi zao wanasema hawa wanyama an'am, hawa wanyama ambao wanatumika wenye miguu minne, ng'ombe, mbuzi na kondoo,
Wanyama hoa.
Nyama hoa,
Ita wanyama hoa.
wanyama
yani kwamba ni wanyama hewallah, hata ukimtaka akuona ni mwinzia hawezi kukupiga, labda umuudhi, lakini huwezi ukamkaribia simba.
Wamwita. Mashaallah.
ndio maana hoa.
Mnyama hoa huyo.
Waqalu hadhihi an'amun, na wanasema vile vile hawa wanyama wa harthun, na mimea, hijrun, imekatazwa, yani inakwenda kwa sheria maalum, sio kwamba kila mtu tu
Mamnuu yani. Na
Kila mtu anakula kula tu.
aje ajili, kuna utaratibu maalum. La yat'amuha illa man nasha, hawali wanyama hao isipokuwa wale tunaowataka. Na hii dalili kama ya choyo choyo hii, bizamihim, lakini hao ni kwa madai tu, si kwamba labda kuna sheria hiyo au dalili hiyo imewekwa. Wa an'amun hurrimat dhuhuruha, na wanyama wengine wameharamishwa migongo yao, yani wameweka kuna wanyama hawa hawapandwi, ni wanyama tu special labda kuangalia kama vile kwenye zoo. Wa an'amun la yadhkuruna isma Allahi alaiha, na wanyama wengine hawalitaji jina la Mwenyezi Mungu juu yake wakati wa kuwachinja
yani waliwa hivyo hivyo.
kavukavu. Iftiraan alaihi, kwa kumzulia Mwenyezi Mungu uongo tu, sio kwamba labda akawaletea sherehe hiyo. Sayajzihim bima kanu yaftarun, Mwenyezi Mungu atawalipa jazaa sawa sawa na yale wanayofanya kwa yale waliokuwa wakiyazua au wakiyazusha. Waqalu, na vile vile katika itikadi zao wanasema ma fi butuni hadhihi al-an'am, vilivyomo matumboni mwa wanyama hawa, yani vile ambavyo ni mimba, khalisatun lidhukurina, ni kwa ajili ya wanaume tu katika sisi, wanaume wetu tu peke yao ndio wanakula. Wa muharramun ala azwajina, na ni haramu kwa wake zetu. Yani hivi vyakula hivi vinaliwa na wanaume tu, na kuna vyakula wanawake hawahusiki. Wa in yakun maitatan, lakini mnyama huyo atakapozaliwa hali ya kuwa ni mfu, au yule atakayekufa hali ya kuwa ni mfu, fahuwa fihi, fahum fihi shuraka, humo sasa wanashirikiana waume na wake. Sayajzihim wasfahum, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa maelezo yao hayo. Innahu hakimun alim, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwenye hekima mno na ni mjuzi mno. Qad khasira alladhina qatalu auladahum, kwa hakika wamekwisha pata hasara kubwa wale ambao walioua watoto wao kwa upumbavu tu, bighairi ilm, pasi na elimu. Ina maana kufanya jambo hili ni jambo la kiupumbavu tu, wewe una haja watoto wafuka waue. Waharamu ma razakahumullah, na wakawanyima au wakaharamishia yale aliyowaruzuku Mwenyezi Mungu, ikawa wasipate chochote, iftiraan ala Allah, kwa kumzulia Mwenyezi Mungu uongo. Qad dallu, kwa hakika wamepotea kwa itikadi zao yote hizo. Wama kanu muhtadin, wala hawakuongoka. Naam.
Mashaallah. Labda ni
Naam, naam. Kabla ya kuendelea Sheikh Qahtani, naona muda kidogo umekwenda, tupate mapumziko mafupi.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujadada uhiyikum bitahiyya islamia alkhalida, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu mtazamaji, tulikuwa mapumziko mafupi, kipindi ambacho tuko hewani ni Albayinat, na ilikuwa tukisherehesha aya ya kuanzia 136 mpaka kwenye 140 katika sura Al-An'am, na ilikuwa mzungumzaji ni
Naam, tafadhali, tafadhali.
Je, hapa katika aya 140 hapa kuna vitu kama vile aya imekuja kuweka kifungo
Vyote sawa. Kifundo.
Mara nyingi wakati mwingine aya vile ilivyoanza kuzungumzia hizi ada na tabia na itikadi, alafu hii aya imekuja kufunga kabisa kumaliza hizi ambazo zimezungumzwa hapa. Kuna vitu saba
Yani imeturudisha, hii ni Surati Al-An'am. Halafu imekuja maliza kuhusu, inakwenda ya malizia wanyama. Imelikuja inaelezea itikadi za hawa watu wa jahilia walivyokuwa na itikadi wanyama, na pia saa nyingine sijui ni roho mbaya au ni itikadi mbaya kwamba nyama huyu bwana muhtajara huyu azuiwa tu, huyu ausofu nane. Kama si tunavyowaambia watu kwamba nyi wana wadogo hamli mayai nyinyi, msile, mkila nyinyi mtatoka vitoni, wewe nawe huli hiki na wewe wanawake. Yani kwa kweli ni Surati Al-An'am. Naam.
hapa, kuna vitu karibu saba kwa sababu katika baadhi ya hizi tabia zinazoonekana kuna tabia mbaya karibu saba. Mojawapo kwanza wanasema aya yasema qad khasira, ili kupata kusurani moja katika kuonekana watu walikuwa na, lakini jambo la pili qatalu aulada. Jambo la pili nasema nyingine safa, ule ujinga, alafu nyingine kukosa elimu, nyingine kuharamisha yale ambayo Mwenyezi Mungu amehalalisha, alafu iftiraa ala Allah, alafu nyingine adhalam wa adamu hidayah.
Halali.
Sasa mambo saba haya utakuta Mwenyezi Mungu ameyakusanya kwenye aya moja tu, aya 140, ambayo yote ukiangalia imetoka huku mwanzo mpaka hapa. Pata hasara, lakini ukatili wa kuua watoto, lakini nyingine safaha, nyingine sema kukosa elimu, kuharamisha yale ambayo Mwenyezi Mungu amehalalisha, lakini nyingine ambayo ni kubwa, iftiraa ala Allah. Kisha anasema qad dhallu wa ma kanu muhtadin. Haya mambo saba takriban naona yamechukua nafasi kubwa sana katika aya ambayo inaweza kusimamia hapa. Na vipi hizi ada hizi Sheikh, hatuwezi kuzifunga na sisi katika mazingira yetu.
Naam.
Kuna baadhi ya ada ambazo katika sheria zimeharamishwa, sababu hizi tumeona kuhusu wanyama. Katika maisha yetu hatuna baadhi ya ada ambazo zinafanana na kama hivi
Kuna tabia tu
tabia
ambayo naziona sasa hivi, kwa sababu hii dawa ilivyofika, hasa dawa ya kisunna, imesaidia mambo mengi sana. Kuna watu wengine hana mipaka kuona hili lafaa, hili halifai, lakini kuna ada yani zimebaki kama za kitabia. Kuna watu wengi wachukia watoto wa kike hata kwenye kuzaa. Lakini sasa mimi baada ya kufuatilia nimekuta watoto kweli wote ni watoto, inatakiwa ukiwalea hata kama umekasirishana na mke, lakini wahurumie watoto wako, usimalize kama unasema usinene ukamara, kwa sababu ukikaa naye kwa vizuri, hata kama yule ulimuudhi, sumu zinapungua za mama kuwatia wale watoto, ule baba yenu mtu mbaya. Mtawapa pia, kuna vitu ukivifanya kwa sasa hivi kwenye hili pia, sasa hivi hii ayatul mudaya naifanye kazi sana, idha tadayantum bidaini ajali musamma. Una watoto wako wewe na hali imebadilika kama hivi, na ada watu wanachukia watoto hasa wa kike, basi hata wa kike msomeshe katika hizi elimu, kwa sababu zote hizi ni duniani, dini haijue, lakini msomeshe. Na ukimsomesha pia risiti kila ukilipa mpe huyo mama yake, lakini andika jina lako wewe kuwa ndio ulolipa. Kuna siku mtoto akikua atasema Kumbe baba vile mama akisema ansomesha, sikuwa anisomesha tu, pia risiti hizi naona jina lako wewe, alafu zitakufutia, na hizi ada tuko nazo. Na katika watu sisemi kwamba eti siwapendi au vipi, ni wadhaifu kusahau fadhila, ni wanawake.
Sheikh, asante wallahi.
Sheikh, mimi kidogo nataka ni na mudakhala katika ya hiyo, lakini si wanashaka kidogo.
Sheikh, samahani kama nilikuwa nimunge mkono kidogo katika nukta hii.
Ala,
Nukta ya watoto wa kike. Kwanza watoto wa kike kimalezi, kiujira wana malipo makubwa. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani hata imekuja manibtulia bihinna fasabara. Naona katika malezi na pale imekuja kwamba kuna malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Na kiukweli mimi sijui nikoje, lakini mimi kama mimi watoto nawapenda sana. Alafu unaona hata siku ya kuzaliwa kwao
Hubiba ilayya tibu,
Nne sawa tibu.
kule kwa siku ya kuzaliwa kwao nimeona wakati mwingine kuna baraka nyingi zinashuka, yani khair inapatikana. Na mpaka juzi kwa naongea na Alakha Abubakar, mimi nilikuwa wakati niko Sahara na mwenyewe namchukua mtoto wangu na kibasikeli changu nampeleka Arafa. Kila nikitoka naye nampa nasaha hii moja, namwambia ya bunayya sirti kabira, maana sasa umekuwa basi nisikilize mimi. Mpaka nikatengeneza muhadhara karibu na saa kama 20 na kitu. Baadaye nikazitoa kwa mabanati. Lakini hata yeye mwenyewe amehisi kwamba kuna zawadi nimempa. Kwa wale watoto wa kike nafikiri Sheikh mimi umefanya ibdaa nzuri sana kuweza kuchukua baadhi ya itikadi ambazo zilikuwepo alafu na leo bado zipo. Watu wakati mama akizaa vipi mpaka mtoto wa kike mtoto kijana kama vile yani asema ameumia yani, lakini ajikaza akasema lakini pia ni mtoto, unaona
Yani sio hivyo, yani kuna watu tu hasa tena ni mzazi naye azaa majike tu.
lakini tena dhari ya madume pia ipo, madume matupu yule bwana.
Lakini watoto anajifaharisha nao mara nyingi anajifaharisha.
Hajifaharisha. Mama ona, mama asema hivi, mwanangu bwana azaa masimba bwana, ni mama huyo.
Alafu pia Kabisa.
Lakini mimi nimegundua hawa watoto wa kike wana hali mbili za msingi sana tukiziangalia. Moja, mtoto wa kike aweza ingia popote bila masharti, lakini mwanamme kuna mahala akitaka ingia ana sharti sana. Kwa mfano, mwanamke anaweza akaolewa na mtu mkubwa naye ni maskini kupita maelezo, akaleta neema nyumbani za kuienua kiyo kidunia.
Kabisa.
Lakini mwanamke mpaka uingie nyumba ya wakubwa, itaka wewe huku umeanda ukubwa sana.
Mwanamume. Yaani uminyane kweli kweli.
Haya ni matokeo.
Yaani mpaka ujengee kwenye bunge
Tokeo jingine katika hawa watoto, wal ilmu inda Allah, sijui ni tarbawia au vipi, hawa watoto wa kike mara nyingi wana huruma sana na wazazi wao kuwapelekea msaada.
sana.
Aweza akakuhamisha we mume pia, lakini sisi madume tuhamishwa kwao huko.
Kabisa sana. Kabisa. Kabisa.
Tena huku kwenu waambiwa babako yuko hivi, si yupo Ahmadi huko, mimi nitakuja, wewe tuma hela. Lakini mwanamke amwambia mumewe, mimi siwezi kukaa, baba yangu aumwa sana, kwa hiyo bwana wewe mambo yako utayaleta, lakini nipe nauli ende nyumbani.
Au kweli. Nenda nyumbani.
Na ukikataa aweza akatoroka kwa ajili ya babake, wakati yeye atakiwa asikilize amri ya nani?
Ya mume wake.
Lakini yote si kwamba ni kosa dini, ni ile huruma. Kwa nini wapata tabu na mimi ni mtoto wao?
Na mimi niko na wewe umesumbuka. Sasa hii itikadi shekhe ambayo ilikuwa mpaka na wenyewe wanasema kwamba banuna banu
Sasa hizi
Banu abnaina
abnaina wa banatuna banuhunna rijal al-abai.
naam, al-abaidi
Hawahesabu kabisa mtoto wa kike.
ingawa ni mashairi
Lakini walikuwa na maana kwamba watoto wa kiume ni nasaba, nasaba yetu sisi,
Waleta huko.
ndiyo najua
inukta itu.
ibn bintu ibn kwa madume, lakini bintu binti ni
Inaishi hapo
hata kwenda huko ni ana kwao.
mwanangu yule si wako.
Sasa hiyo hiyo ana kwao hiyo, humu mmejenga itikadi
Lakini ngoja mashekhe. Wajua kwa sababu hizi tabia zao tulikuwa twajua huko, twaunganisha sisi. Kwa sababu hii neno visoma maneno la neno la hawa hawa.
na kwenye hilo sasa wanachuoni wakatoa munakasha. Sasa mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomkuta watoto wa Fatima ni watoto wa kike, lakini akasema hawa mimi ni wanangu Hasani na Huseni?
Asi kupitia Ali pia. Ali ni ibn am.
kupitia Ali.
Sawa, lakini waliohoji wasema pamoja na Ali kwamba ni ibni ami, lakini sasa asema ni wanangu hawa. Sasa hii ni vipi? Wamejaribu kunakishi tu.
Kuna nukta moja hapa Sheikh. Naam.
Mimi nataka kidogo ni kwenye hiyo hiyo aya nigusie kwenye itikadi kwamba hii tabia ya kuua watoto ni tabia ambayo walikuwa nayo washirikina zamani, na walikuwa wakifadhilisha watoto wa kiume kuliko watoto wa kike, na ilikuwa ni kwa sababu ndio maana Allah akasema safahan, hakusema jahlan.
Tafadhali. Okay.
Safahan ule upumbavu wa kitu, yani kama akili yako umeisizi kabisa hivi, kwa sababu ili upate huyo mtoto wewe wa kiume inabidi upitie wapi?
Pumba. Kwa mke.
Lazima uoe upate mtoto wa kike. Sasa kama kila mmoja aua, huyo mtoto wa kiume utampatia wapi?
Ungempata wapi?
Ndio kawa ni ule ni upumbavu.
Safa.
Na umezungumza kitu cha msingi, umesema hii neno safaha hii, na nataka kabla usiende mbele, hii safaha hii, upumbavu ni kitu kikubwa kuliko kuambia mtu mjinga.
Lakini pia hii itikadi kidogo shani, ngoja nimalizie kidogo shani. Ndivyo.
Maana mjinga ukishaeleweshwa kama una uwerevu ni kule hukujua tu, lakini ukawa mpumbavu, mwerevu pia alafu mpumbavu hivyo hivyo.
Subhanallah.
Endelee.
Alafu sasa katika aya hii itikadi tunaziona kwamba ilikuwa ni zamani, lakini sasa hivi pia zimekuja kwa mfumo mwingine.
Kweli kabisa, ndio.
Zimekuja kwa mfumo mwingine, mfumo wa watoto wa kike sasa hivi kukataa kuzaa, kwa maana kwa maweza kuwa na mimba akaenda akaitoa na wakati ishatimia, au akamzaa mtoto afu akamuua.
Kenda kumtupa.
Yani hili ni jambo la kawaida sana kuona vitu vichafu. Kwa mfano siku moja nimerushiwa picha, mtu mmoja alikuwa pale polisi, polisi Chumbageni, mtoto mmoja kazaliwa bwana, katupa mtoto mzuri bwana wa kiume. Yani katika kila askari pia analalamika, akasema yani kama ingekuwa wajua ngombe jamani, nipeni mimi huyo nitamlea mimi. Yani kuonyesha kwamba ni jambo ambalo sasa hivi limeenea sana, mtoto kumzaa mpaka akamtupa, ima atamuua au atamtupa. Sasa hii itikadi inaonekana mpaka leo bado inaendelea.
Na hiyo Sheikh inaingia kwenye lile jambo la pili, kwa sababu walikuwa wakiwaua watoto kwa ujumla, wa kiume na wa kike pia, hao washirikina, kwa sababu mbili. Kwanza, wa kike walikuwa wana aibu kuzaa mtoto wa kike, lakini wa kiume walikuwa wanawaua kwa sababu ya kuhofia ufakiri, wanahofia kwamba nitamlisha nini.
Ufakiri,
Na ndio unaona binti leo anajifungua mtoto anamtupa. Ukimuuliza mimi nitaweza kuishi naye, nitamlisha nini yule, kadha kadha, siwezi kumlea mimi.
siwezi kumlea, nitamfanyaje?
Unaona tatizo kubwa sana.
Babake kanikimbia.
Babake kanikimbia au nimemzaa katika njia za ajabu ajabu.
Si hivyo athari hii ambayo ameitaja Sheikh sasa hivi,
Nasallallahu alaihi wasallam.
Wangu Sheikh Ali, tukupe sekunde kadhaa sababu
nipe sa sekunde moja tu. Athari anayoieleza, si sasa hivi Waislamu tuathirika sana na tumesahau kitengo hicho. Leo kuna watoto wanazaliwa ni kullu mauludin yuladu ala alfitra, halafu huyo aliyezaa ni Muislamu, watoto pacha, lakini enda asalimisha kwa watu wengine wakale ambao si katika dini, asema kwamba mimi bwana, kwa hali ya maisha yani huko sitaweza, kwa hiyo anayetaka awachukue.
ambao si katika sisi kweli kuwalea. Shukuru, asante.
Sasa ambayo inaleta mabadiliko makubwa ambayo yanatuathiri, yanapunguza
Ni zawadi muslimin. Asante.
ubahi bikumul umama yauma alqiyama.
Shukran sana Sheikh, jazakallahu khairan. Ndugu yangu mtazamaji, utamu huu ulikuwa unaendelea na hasa masheikh kuwa wamekutana kuchukua itikadi na ada ambazo zilikuwepo kipindi hicho na kuoanisha na katika kipindi chetu cha leo, na hapo ndio utasikia utamu wa Qur'an. Tuishie hapa, tuandae kipindi kingine. Kwa liqa.
Na inshallah kipindi kijacho tutaendelea na aya 141 ya Surat Al-An'am.
Na leo naanza kuwashukuru kwanza, si wasikilizaji, leo naanza na makameramani kwamba kwa kazi mnaoifanya na kurusha vipindi hivi watu vikawafikia, na pia kila waliochangia hatutaacha kuwapa shukurani kuweza kusimamisha kazi hii, yani wakaijitolea na Allah akaibariki, Allah alipe kheri.
Nikusihi ndugu mtazamaji, uendelee kuwa karibu na TV yako au runinga yako ili uweze kupata faida katika kipindi hiki.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات.
المحكمات حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات،